Mheshimiwa Noah Ole Saputi Laigwanan.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi nami ya kuchangia wizara hii ya Nishati na Madini. Mheshimiwa Spika, nitakuwa nami mwizi wa fadhila nisipompongeza sana waziri na timu yake nzima, kwa maana ya naibu wake pamoja na wizara yake kwa ujumla ikiongozwa na katibu mkuu. Mheshimiwa Spika, napenda pia kusema kwamba katika usambazaji wa nishati kwa maana ya umeme Tanzania, kwa kweli tumepiga hatua kubwa sana. Ukipita kwenye mapori na maeneo mbalimbali, jinsi ambavyo nguzo inakata kwenye mapori, utaona jinsi gani serikali ya Chama cha Mapinduzi imejitahidi kwa kiwango kikubwa mno. Mheshimiwa Spika, katika hali hiyo ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya Chama cha Mapinduzi kutekeleza ilani ya usambazaji wa umeme, bado tunaendelea kusema tunakwenda kusonga mbele na kuikumbusha serikali kuendelea kumalizia maeneo ambayo bado. Mheshimiwa Spika, katika usambazaji wa umeme, makandarasi ambao walikuwa wamepewa kazi hii ya usambazaji wa umeme, wengine wamekuwa sio wazuri sana. Sio wote, lakini sio wazuri sana. Hivyo wizara ni vizuri kaangalia kwa makini sana juu ya makandarasi hawa ambao wamekuwa hawafanyi kazi vizuri. Kwa mfano kwenye jimbo langu la Arumeru Magharibi, Mheshimiwa Spika, makandarasi hawa, kandarasi aliyepewa amechimba mashimo kwenye maeneo mengine, hajaweka nguzo, amesimamisha nguzo, hajaweka waya, maeneo mengine hajakamilisha miradi kwenye vijiji na kadhalika. Mheshimiwa Spika, uchimbaji wa mashimo imewafanya wananchi wengine wakavunjika miguu, ng'ombe kuvunjika miguu, mbuzi wanavunjika na kadhalika na kadhalika. Mheshimiwa Spika, ningeomba wizara chini ya waziri wetu Kalemani mchapakazi ajitahidi sasa, nimuombe afike kwenye jimbo la Arumeru Magharibi ili aweze kuhakikisha kwamba anaweka msukumo katika usambazaji wa umeme kwenye kata zangu za Bwawani, kata ya Bwawani, Nduruma, Kisongo, Musa, Mwandet, Lengijave, Lemanyata, Kimnyak, Sambasha, Ilkiding'a, Olturoto, Tarakwa, Olturumet, Mateves, Laroi na Oljoro. Mheshimiwa Spika, maeneo hayo kama unavyofahamu, jimbo la Arumeru Magharibi ni jimbo ambalo limeweka jiji la Arusha katikati. Kwa hiyo sisi tumezunguka jiji la Arusha kama yai. Wananchi wale wana hamu sana ya umeme. Kwa hiyo nimuombe sana Mheshimiwa Kalemani aweze kutembelea na kuweka msukumo dhidi ya usambazaji wa umeme kwenye jimbo hilo. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ni kuhusu swala la bei ya nguzo. Hii nayo imekuwa ni kizungumkuti Mheshimiwa Spika, kwa sababu Mheshimiwa Waziri amekuwa akijitahidi sana kutumia nguvu kubwa kueleza kwenye mihadhara mbalimbali kwamba nguzo usambazaji ni shilingi 27,000. Lakini Mheshimiwa Spika, hili jambo TANESCO anapolitekeleza inakuwa kinyume chake. Sasa yawezekana tunalaumu TANESCO, lakini je, kuna nini huko ndani? Ningeomba Mheshimiwa Waziri aweze kufafanua zaidi kupitia waraka maalum. Kama ameandika sijui, lakini kama hajaandika atoe waraka kwa TANESCO, kwa maana TANESCO mikoa yote Tanzania ikieleza kwamba umeme wa REA ni shilingi 27,000. Je, miradi ya TANESCO yenyewe ni shilingi ngapi? Ni 177,000 au kuna tofauti? Ili Mheshimiwa Spika, mwisho wa siku wananchi waweze kuelewa sintofahamu hii ya shilingi 27,000 na 177,000. Ni kizungumkuti Mheshimiwa Spika katika utekelezaji. Waziri anatamka lakini utekelezaji unakuwa mgumu. Labda kuna kitu. Mheshimiwa Spika, hilo nalo Mheshimiwa Waziri aweze kuliangalia na kutolea ufafanuzi zaidi. Mheshimiwa Spika, swala la upandaji wa gesi. Gesi kwa mfano, gesi tunajua kuja ujio wa gesi imepunguza sana uharibifu wa mazingira Mheshimiwa Spika. Na huko vijijini gesi hizi ndogo ndogo, kwa mfano hii ya kilo 6 imepanda kutoka shilingi 16,000 hadi shilingi 20,000. Sasa Mheshimiwa Spika, hali hiyo inaenda kusababishia uharibifu wa mazingira. Wananchi wetu watarudi tena kwenye kukata miti na kuharibu mazingira. Mheshimiwa Spika, ningeomba pia hili Mheshimiwa Waziri aliangalie kunani, kwa nini kutoka shilingi 16,000 gesi ile ya kilo 6 mpaka ifike 20,000. Mheshimiwa Spika, hili nalo ni jambo ambalo wizara inatakiwa iliangalie kwa makini, kwa sababu gesi imesaidia sana katika utunzaji wa mazingira. Mheshimiwa Spika, swala lingine ni swala la kukatika katika kwa umeme. Mheshimiwa Spika, kumekuwepo na kukatika kwa umeme. Hatukatai kwa sababu mitambo ni mitambo tu. Lakini Mheshimiwa Spika, pale ambapo umeme unakatika ghafla, basi tunaomba wizara isimamie TANESCO iweze kutoa taarifa kwa wananchi kwamba umeme umekatika kwa muda huu na tunategemea uwake kwa muda fulani, au siku 3 au siku 4. Kukaa kimya Kutowaeleza wananchi kwamba imekatika kwa sababu gani na ni kwa nini, inaleta wasiwasi na hofu na kurudisha pia maendeleo nyuma. Kuna watu umeme ukikatika dakika moja tu wanapata hasara isiyo kubwa sana katika kuendesha maisha yao. Mheshimiwa Naibu Spika, umeme ni nishati ambayo inahitajika sana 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 kwa Watanzania kwa ajili ya kuleta maendeleo, tena maendeleo endelevu. Kwa hiyo niombe kukatika kwa umeme tuwape taarifa wananchi ili waweze kukaa tayari kujua kwamba kuna nini na baadaye watapata kwa wakati gani. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana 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 kwa kunipa nafasi, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Ole Saputi Noah kwa mchango wako.